Kwa sababu wakati tunasema mambo ya hustler, ni kuna sababu tunasema mambo ya hustler. Ni kuona je, mtu wa kawaida atasaidika namna gani? Na saa hii tumeenda miaka mbili na nusu, 2.5 years. Sasa swala ambayo tuko hapa tukijiuliza katika Bunge la Mwananchi katika hii session ya Sema na Sports Bonga na Gava, je, Mheshimiwa William Ruto na serikali yake ya awamu ya tano anafanya nini kuhakikisha kwamba hii bottom up ni ukweli? Mimi nikiangalia President William Ruto na serikali hii ambaye ni rais wa tano, amini msemaji wa tano, amefanya kitu ambacho kwa mfano juzi tulikuwa kule Mukuru, si ndio? Tulikuwa kule Mukuru pale kunaitwa Riara Village, ekari 56 kupatiana nyumba ya watu 1,080. Na hawa wenzetu wa Kenya watakuwa tu wakilipa shilingi 3,900 alafu wanapata ile nyumba. Sidhani kuna mtu ambaye ameshawahi kusikia kwamba unaweza kanunua nyumba hii Nairobi na shilingi 3,900. Na hawa ni watu ambao kipato chao ni cha chini ya shilingi 20,000. Hiyo inaitwa social housing. Kategori ya pili ya nyumba ni inaitwa affordable housing ambayo inauzwa shilingi 7,250 kila mwezi. Kategori ya tatu inaitwa affordable middle class, shilingi 21,160. Poleni kwa mvua kidogo, lakini tuendelee kwa muda kidogo. Sasa hiyo ni mpango ya nyumba. Hivi nyumba zinajengwa namna gani? Unaenda unaangalia wale akina Mwaura wako na payslip. Unasema hata kama uko na mortgage, chukua hii payslip, ndio mtu yule ambaye ni wa kiwango cha chini hustler, na yeye pia aweze kumiliki nyumba. Sio ndio kweli inaitwa bottom up? Jambo la pili, mambo pia ya hii nyumba, sio tu ni nyumba peke yake. Kile kinaendelea ni kwamba hii nyumba iko na gas, na hii gas unatumia only 10 bob per day ili uweze kuipata. Hujawahi kusikia mtu ati anapata gas ya 10 shillings per day. Tatu, hii nyumba pia unatumia wifi, na hii wifi ni shilingi 10 pia kila siku, so kwa mwezi ni 300 bob. Pia hii nyumba wako na gym, wako na swimming pool, wako na mahali pa kuchezea hata basketball. Kwa hivyo ni nyumba ambayo inasaidia mtu kuwa na ile hadhi, dignity. It is a house that is giving people dignity. Pia kama unaongea mambo ya bottom up, kwani kuna bottom up kubwa kuliko mtu alikuwa anaishi kule chini katika nyumba tu ambayo ni hivi hivi kibanda, anaamuka anaweza kuishi 12 floor, anapitia lift, ako na maji safi, ako na usalama, kuko na mwangaza wa kutosha, kuko na hata barabara. Sio ndio tunaita bottom up kweli kweli? Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja watu wangu? Tuko pamoja hapo? Kwa hivyo serikali, ukitaka kupata hii nyumba utatumia tu uende kwa *832#, *832#, sema hivyo *832#, uingie kwa Boma Yangu. Hivi karibuni tulianza na watu walikuwa wamejisajili 547,000, lakini wakati kwa tunaangalia walikuwa wamefika 689,000. Saa hii wameenda zaidi ya milioni 1. Mpango huu wa Boma Yangu uko na zaidi ya miradi 200. Mpango huu wa Boma Yangu uko pia na nafasi za ajira ambayo imetengenezea vijana zaidi ya vijana 250,000. Mpango huu wa Boma Yangu pia umewezesha watu wengi kuanza biashara zao ndogo ndogo. Ukiangalia kama ni wamama, participation yao katika mambo ya construction. Hiyo ndio hustler ya ukweli. Nakumbuka mama mmoja anaitwa Bibiana Wambua ambaye alisema hakujua mtu, alisikia chief akisema kuhusu hizo nyumba, alisikia MCA, akaenda kwa cyber aka apply, and today she is actually a homeowner amongst the 1080. Huu mradi wa Mukuru ni mradi wa maajabu sana, kwa sababu mradi huu ni kama ni jiji, tunasema Kisumu City, lakini huu mradi uko na nyumba 13,248. Ukiweza kuchanganisha mara tano, utakuta wale watu ambao pengine wataishi pale Mukuru New Estate watakuwa ni watu 66,240. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa watu watakuwa wamehama, watakuwa wameenda. In fact, tunasema tunahamia Mukuru kwa sababu ya vile ambavyo mambo yamebadilika. Kwa hivyo watu wa Bunge la Mwananchi, nimeshukuru sana vile tumekuja hapa, naona tumejitokeza kwa wingi, na tuchukulie hii kwa sababu hii ni mojawapo ya nguzo zile ambazo ziliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa iko kwa broad based kuhakikisha kwamba tumejenga zaidi ya nyumba 200,000 kila mwaka. Kwa hivyo ni matarajio yetu tukifikia miaka 5 tutakuwa tumejenga zaidi ya nyumba milioni 1, na hiyo itahakikisha kwamba Wakenya zaidi ya milioni 5 wako na makao ya heshima. Kwa hivyo katika hili bunge tunapoangalia, kwa sababu nasikia your real name is National People's Assembly, National People's Assembly, we have an opportunity to be homeowners, and it doesn't matter what level of education, it doesn't matter what level of income, we have an opportunity for us to become homeowners in the true spirit of the bottom up. The other thing that also this government has done is the issue of SHA. There were teething problems because there was over 40 billion in terms of debt, and people were faking, there were fake debts. But I'm happy to report now, as of December last year, for example, we are now paying from every 14th of each month, and now we are able to pay all the claims under Taifa Care. Nilikutana na George Okwe ambaye anatoka kule Dandora, ambaye ni mpaka rangi, akapata accident, akaumia mguu, lakini hiyo SHA ilimsaidia akaweza kulipa bill bila kwenda kazi ya 12,000. Bibi yake akaweza kujifungua mtoto wa kiume, akalipia 15,000, alilipa only 200 bob. Kwa hivyo Spika na wanabunge wote hapa, SHA ilikuwa na shida, tulipelekwa kotini kama serikali, lakini I'm happy to report hizo kesi sasa zimekwisha, na sasa hii SHA inaweza kusaidia Wakenya zaidi ya milioni 8.5 watakwenda katika hospitali za mbalimbali. Na uzuri wa hii SHA ni kwamba inatumika sana sana katika hospitali za kiserikali. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa sio lazima uende katika private hospital. Vile hospitali za umma zinapata pesa, na ndio pia tutaendelea kuimarisha huduma, ndio tutakuwa na wauguzi wazuri, ili kama ulikuwa unaenda hospitali kama Nairobi Hospital, uende hiyo yako iko karibu hapo, kwa sababu sasa inaweza kufadhiliwa ipasavyo kutokana na hizi pesa za SHA. Jambo lingine ni kuhusu mambo ya kazi. Naona hapa kuna vijana wengi sana, vijana ambao wanahitaji ajira. Tuko na mipango.